Majina yangu naitwa Bwana Present Mlai, ni mwajiriwa wa ile shirika linaloitwa Energy for Impact ambalo linasaidia wajasiriamali wadogo wadogo wanaojihusisha na biashara ya nishati mbadala hususan majiko kuweza kutanua biashara zao na kuweza kuuza majiko kwa wingi. Lengo ni kwamba yaweze yakafikia watu wengi. Lengo ni kuweza kuhifadhi mazingira kwa sababu majiko yetu yanatumia nishati kidogo, na pia kuweza kuwasaidia kukuza vipato vyao.
Tunahitaji kufahamu Jiko Smart ni nini?
Jiko Smart ni jiko jipya ambalo tumeweza kuliadapti kutoka kwa wenzetu wa Kenya ambao ndo waanzilishi wa jiko hili, baada ya kufanyia majaribio katika maabara mbalimbali kule nchini Kenya, Nairobi. Pia na sisi tuliweza kuhamasika kuweza kulileta hapa na kuwafundisha mafundi jinsi ya kulitengeneza, zile hatua zote za uzalishaji kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Hapa nchini Tanzania tulianza mwaka jana kuanza kulizalisha, na pia kumekuwa na mwitikio mkubwa sana wa kuweza kwa watu kuweza kuyanunua na kuyatumia. Ni jiko ambalo halitoi moshi, kwa sababu kwa maana hiyo litakuwa linalinda afya za mtumiaji. Pia linatumia mkaa au kuni kidogo, maana majiko haya yako aina mbili. Kuna jiko ambalo linalotumia mkaa na kuna jiko linalotumia kuni peke yake. Na pia lina ubora wa hali ya juu kwa sababu ya material iliyotumika kulitengeneza. Pia ni jiko ambalo linaweza kutumika katika mazingira yote yale ya nyumbani. Linaweza kutumika ukiwa ndani au pia ukiwa nje.
Hili jiko linatengenezwaje?
Jiko lenyewe linatengenezwa na kasha lile la nje ambalo linakuwa ni mabati, na tunatumia mabati ambayo yanakuwa ni ya aina mbili. Kunakuwa kuna mabati ambayo ni ya geji 28 na pia kuna mabati ambayo ni ya geji 26 kwa sababu ambayo ni mepesi kidogo kwa ajili ya kuyakunja. Na pia tunatumia plate ambayo ni ya 1.2 gauge. Lengo ni kwamba kuweza kuliongezea uimara zaidi. Baada ya hapo tunatumia kigae ambacho kimeandaliwa kwa ustadi wa hali ya juu na kikachomwa, kinapachikwa kwenye jiko lile tayari kwa ajili ya matumizi. Kwa jinsi ambavyo lilivyotengenezwa, kwa pembeni kule kuna materials, yani kuna insulator ambazo zinasaidia kuhifadhi joto, lakini pia kile kigae kilivyokuwa kiko designed, kimekuwa designed kwa mazingira kwamba ile mahali moto unapotokea unakuwa unalenga tu kwenye sufuria moja kwa moja, unakuwa hautawanyiki. Lengo pia ni kuweza kuhakikisha kwamba linakuwa salama kwa mtumiaji na pia kuhakikisha kwamba kunakuwa hamna upotevu wa nishati wakati wa kupika.
Kwa nini mmeamua kutumia hili jiko?
Yaani tukiachia uimara wake, pia ni jiko ambalo halitoi moshi kama nilivyokuelezea, linatumia mkaa kidogo pamoja na kuni, lina ubora wa hali ya juu na pia linadumu kwa muda mrefu sana. Nchi yetu sasa hivi ina changamoto kubwa sana ya mazingira. Kwa kutumia majiko yetu tutaendelea kuhifadhi misitu yetu, tutakuwa tunaepuka pia uchafuzi wa mazingira kwa kuepuka kutumia majiko ambayo yanatoa moshi sana. Na pia kitu kingine ambacho ni kikubwa zaidi, yanatoa ajira kwa wale wazalishaji ambao ni akina mama na akina baba ambao wanajihusisha na biashara hii kwa lengo la kuweza kujipatia kipato cha kuweza kumudu maisha katika familia zao kwenye upande wa elimu, chakula pamoja na afya.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.